Sasa hilo la kwamba wewe ni mawazo ya Mungu ya milele, hilo linakupa wewe kuwa kiumbe cha milele. Hivyo makosa yako na kushindwa kwako havina uhusiano wowote na hilo. Haya, tusome umoja. Kuna ujumbe wa umoja hapa. Umoja, umoja, ujumbe wa umoja, paragrafu ya 33 nafikiri hapo. Aha, hapo. Sikiliza. Tunajua sisi hukosea. Tunakubali? Tunakosea sana, sana tu. Tunajua sisi hukosea, bali hupaswi kuangalia hilo. Si makosa yako, kwa sababu daima utakuwa nayo. Kuna watu wanaamini kwamba ukishaamini hukosei. Wamekosea. Si kwamba ukishaamini hukosei. Na unaweza ukamshutumu mtu, kwa nini wewe umeshaamini unakosea kosea? Sisi sikiliza Roho anachozungumza akiambia makanisa hapa. Anasema si makosa yako kwa sababu daima utakuwa nayo. Lakini unaona ni kuifuata miongozo yake, kufuata yale yeye aliyosema ufanye. Kujikwaa na kuanguka havina uhusiano wowote na hilo. Mtumishi halisi wa kweli kama akijikwaa ataamka tena. Kujikwaa kupo, lakini hatubaki chini. Ukijikwaa ukianguka, unafanyaje? Unainuka tena. Unasema mara hii tena, Bwana. Mara nyingine tena, Bwana. Unainuka na kujaribu tena. Hubaki chini. Haya. Haya. Akiyumba yumba, mtumishi wa Mungu huyu, mteule huyu, bibi harusi huyu, mwana wa Mungu huyu, akiyumba yumba, Mungu humvuta moja kwa moja akamrudisha njiani. Wala hurudi mwenyewe. Wacha nikueleze. Kiyumba yumba hivi ni yeye ndo anakushika mkono akamwambia, wewe mwanangu, wewe rudi. Wewe ni una uzima wa milele, rudi katika njia hapa. Mungu humvuta moja kwa moja akamrudisha njiani. Alimradi yuko kwenye jukumu lake. Yaani usimame kwenye wito wako. Kama Mungu amekuita uwe bibi harusi, simama kwenye huo wito. Kama Mungu amekuita kwamba wewe ni mwana wa Mungu, simama kwenye wito wako. Kama amekuita kuwa binti yake, simama kwenye wito wako kwamba wewe ni binti wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu wa kiume, wewe ni mtumishi wa Mungu hivi. Kama uko huko halafu ukayumba yumba ukaanguka, yeye anakuinua na kwambia wewe ni mwanangu, wewe tembea katika wito wako. Na hata baada ya kuanguka na kusimama, endelea kuweka madai yale yale, nina uzima wa milele, namna ile ile. Hallelujah, praise the Lord. Farasi akijikwaa akaanguka, halafu akiinuliwa hawi punda. Farasi yule. Kwa hiyo ukiyumba yumba halafu ukaanguka ukafanya mambo fulani ambayo sio hiyo, haina uhusiano na uteule wako, haihusiani hata kidogo. Haya. Lakini kama umetoka nje ya jukumu lake, Unasema mimi siamini kama ni mwana wa Mungu. Umetoka. Sasa atajihusishaje na mtu wa namna hiyo? Sina hakika mimi ni mtoto wa Mungu bwana. Mimi mbona mambo. Yeye Mungu hahusiki. Mungu hawajibiki kwake. Ukifika mahali ukapoteza ushuhuda wako. Mimi naona Bwana ni kweli nilianzaga, nilikuwaga mteule, nilipokuwa hivi na hivi. Ila sasa hivi nina wasiwasi kama mimi ni mteule tena. Mungu hawajibiki. Mungu hawajibiki na jambo hilo. Utapambana na hali zako. Haleluya Bwana Yesu. Lakini kama umeyumba yumba umeanguka, ukainuka sema, mimi ni mteule Bwana. Wewe shetani usiniambie kitu. Mimi ni mteule na Mungu alinichagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Na ndio maana nimeanguka ili Mungu aonyeshe neema yake kwangu mimi. Vipi kama utaokolewa na usianguke na usifanye kosa lolote, utapokuwa mbinguni wakati wasafiri wa nyakati zote wakitoa shuhuda, utakuwa wapi baba? Kona gani utakaa? Hukuwahi kuanguka, hukuwahi kufanya jambo lolote, hukuwahi kufanya kitu, huko tu umekaa hivi. Alafu watu wanasimama, nilianguka lakini nilishika. Nilifanya makosa, nilikamata kamba ya wokovu. Haleluya, nilikuwa mwaminifu kwa yale Mungu aliyosema. Hii ndio maana niko hapa. Utakuwa umenyamaza kimya, mpole. Haya. Lakini kama umetoka nje ya jukumu lako, Mungu hawajibiki kwake. Lakini mradi tu yuko kwenye jukumu lake, Mungu anamuwajibikia. Akijua ya kwamba yeye ni mwanamume tu ama mwanamke, yeye anawajibika kwa mtu huyo mradi tu wako kwenye jukumu lao. Mchungaji akitetereka si jambo la kukata tamaa kwamba mimi naona sasa na uchungaji naomba niache. Unamwachia nani? Simama pale mpaka vita vimalizike. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara 7, lakini atafanyaje? Atasimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya. Si nimefika hapa, nimefika hapa hivi. Niko hapa. Sasa Waefeso hiyo 1:4 ambapo tumesoma kwamba yeye alituchagua tangu mwanzo. Sasa ninataka nisome kwenye kanisa la Smirna kurasa 140 hapa hapa. Kurasa 140 alafu tuone 140 ni 140 ndio 4. Sasa inasema ya kwamba ametuchagua katika yeye, kwenye mabano Yesu, kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Hilo linamaanisha tulikuweko pamoja naye papo hapo katika nia na mawazo ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hilo linawapa wateule sifa ya milele. Huwezi kuepuka jambo hilo. Ala? Ala? Huwezi kuepuka. Huwezi kuepuka kuwa wa milele. Na ili kuonyesha kwamba wewe una sifa ya milele, umepitia katika mambo mengi, si ndio? Uliwahi kuvunjika moyo? Uliwahi kukata tamaa? Upo tu. Kwani una sifa ya nini? Ya milele. Libarikiwe jina la Bwana. Hata kama umepita katika mangapi, umejikwaa, umefanya mambo mengi hivi na hivi, lakini kule ndani kuna kitu bado kinakuambia wewe ni wa milele wewe. Huku kwenye ulimwengu huwezi ukajiepusha. Atufanyeje? Kwa sababu kuna vishona nguo. Uweze ukapita shamba la vishona nguo ukawa mwerevu sana kwamba usinaswe. Hata ufanyeje, ukimaliza ile shamba, angalia tu nguo yako tayari.
Ase. Shamba lina vishona nguo kweli. Hii ndio dunia tunatembea katikati yake. Kuna vishona nguo vya kutosha, baba. Haleluya. Ukipita tu ukimaliza juma moja, ukifika mwisho wa shamba ukiangalia vishona nguo. Sasa hiyo haiwezi kuwa mwisho kwamba sasa hapa ndio nimeishia, sitaki shamba tena. Labda ufariki dunia. Kwa sababu lakini kama uko hai utakuwa na mashamba mengi ya kuvuka na yana vishona nguo. Na wakati mwingine kishona nguo kinakunasa halafu ukioni. Unapopita mwingine, ulipita wapi? Kuna kishona nguo huku. Nilipita huku bana. Hiki hapa. Mtu mwingine anakichomoa. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapa, yani kwa namna yoyote ile hutajiepusha usiwe wa milele. Wewe ni wa milele ndani. Kwa hiyo ni wa milele anaishi katika nyumba inayokufa. Sasa tunachanganya, tunafikiri hii nyumba ndio wewe.